Shalom, shalom. Karibuni sana watazamaji wetu na wasikilizaji wa televisheni yetu pendwa ya Hebron TV kutoka mlima wa madhabahu ya ENCC Mji wa Bwana, Mbezi kwa Msuguli. Karibuni katika kipindi chetu pendwa kabisa cha Abigail Anaongea. Kipindi hiki leo kiko hewani kwa ajili yako Abigail, na mada yetu iliyopo hewani siku ya leo inasema umuhimu wa mwanamke katika kanisa. Na tunao washiriki wetu ambao watatuongozea leo mada yetu na watashirikisha mwanamke habari nzuri kabisa za mwanamke na namna gani anavyopaswa kuwa, na wakaribisha sana. Karibuni washiriki wetu katika kipindi chetu, na tutakwenda kuomba kwa ajili ya kuanza kipindi chetu. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa ajili ya wakati uliotupatia. Tuko mbele zako tena wanawake kwa ajili ya kushirikishana iliyo thamani za mbingu ili kupandwa ufahamu na roho ya akili njema katikati yetu. Baba, asante kwa ajili ya kila mmoja, maana utamwandaa na kumkusudia yale uliyokusudia tuyapokee. Tumia kila mmoja kama chombo katika mikono yako ili mwanamke huyu aliye mbele yetu apate kusikia na kujifunza kutoka kwako. Tunaomba haya yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Karibuni sasa, ninawakaribisha wapenzi wangu katika studio zetu za Hebron Television na mada yetu iko hewani. Mama Sesi, karibu sana mshiriki wetu. Karibu dada yetu, dada Teresia Sariko, karibu katika kipindi chetu. Dada Janet, karibu pia.
Asante sana.
Nitakwenda moja kwa moja kwenye mada yetu. Mama Cecilia, unasemaje umuhimu wa mwanamke katika kanisa? Wewe unaonaje? Karibu sana mama.
Asante sana kwa ajili ya kunikaribisha na nafasi hii ambayo nimeipata kutoka kwa Mungu na kwa watu wa Mungu. Niko hapa ili kwamba nipate kuleta utambulisho wa mwanamke ambaye amekwisha kuchaguliwa na kuwekwa na Mungu kwa kusudi lake. Mwanamke ni chombo cha Mungu ambacho Mungu amekiandaa mwenyewe kwa ajili ya kazi yake. Na kama ni hivyo basi, mwanamke ili kwamba akapate kuwa chombo cha Mungu, lazima yeye mwenyewe ajitambue kwamba mimi ni mwanamke, na kama anajitambua, anajitambuaje? Jambo la kwanza ni lazima awe mcha Mungu. Ukiwa mcha Mungu, maana yake akikaa akijua kabisa niko hapa kwa makusudi ya Mungu, hapo ndipo anaweza kufanya kila jambo ambalo linamtukuza Mungu na Mungu atajitwalia utukufu, na yeye ataishi kwenye hilo kanisa, sio kwa hasara, ni kwa faida. Yako mambo matatu ambayo huyo mwanamke anayetakiwa akapate kuyashika. Akiyashika anakuwa ni kama mafiga matatu au ni msingi wa hayo maisha na hiyo huduma ambayo Mungu amekwisha kumweka katika hii. Jambo la kwanza ni kumcha Mungu. Ukimcha Mungu, ukisikia sauti ya Mungu, yani ukiwa karibu na Mungu, Mungu anaweza kujidhihirisha kwa viwango vya ajabu, maana ni kusudi lake kukuweka wewe katika hilo la kanisa. Jambo la pili, ukimcha Mungu utakuwa na hekima. Liko maandiko matakatifu, neno la Mungu linatuongoza hivi. Ukisoma katika Misali, kitabu cha Misali sura ya 9 mstari wa 10, una maneno matatu pale. Jambo la kwanza nasema kumcha Mungu ni mwanzo wa hekima. Cha pili nasema kumcha Mungu utamjua Mungu. Na ukimjua Mungu, la tatu, ukimjua Mungu utakuwa na ufahamu. Kwa hiyo ukiwa na haya mambo matatu, mwanamke ambaye wewe ni chombo cha Mungu katika kanisa la Mungu, utakuwa na ufahamu kwa sababu utamsikia Mungu, utasikiliza maelekezo. Na jambo la pili, utajua kwamba hapa naongea na nani. Na jambo la tatu, utakuwa na ufahamu. Ukiwa na ufahamu wa kiroho, mwanamke ambaye niko mahali hapa, wewe unayenitazama na wewe unayesikia sauti hii, ukisoma katika hatua hizi tatu, utaweza kumpendeza Mungu na Mungu atajitwalia utukufu na kanisa la Mungu litajengwa na jamii itamjua Mungu. Mungu awabariki.
Asante sana mama, tunashukuru. Sasa tumeanza kwenda, naona tumeongea. Mama amesema mwanamke ni chombo katika mikono ya Mungu. Dada Teresia, wewe unasemaje?
Asante sana kwa nafasi hii. Pia na mimi siko mbali naye, ni namuunga mkono kwamba kweli mwanamke ni chombo ndani ya kazi ya kanisa, ni chombo katika familia, ni chombo cha Mungu ambacho kimebeba utukufu wa Mungu ndani ya kanisa na ndani ya familia pia, kwa sababu huwezi kumtoa ndani ya familia. Mwanamke anaanzia ndani ya familia na ndio anakuwa chombo ndani ya kanisa. Kama jinsi mama alivyoongea hapa kwamba lazima awe amebeba roho ya ufahamu.
Akibeba roho ya ufahamu atafahamu majukumu yake ndani ya familia yake na ndani ya kanisa la Mungu. Atasimama kwenye nafasi yake. Mungu awabariki.
Amen. Asante sana. Tumesikia tena kwamba lazima abebe roho ya ufahamu. Dada Janet, na wewe pia unasemaje kuhusu Abigail huyu ambaye ni chombo mikononi mwa Mungu?
Amina. Asante. Abigail ambaye ni chombo mkononi mwa Mungu na ni muhimu katika kanisa na ana umuhimu katika namna ya kuwajibika kwa mambo kadha wa kadha ya kijamii, ya kihuduma, ya kulea, kuzalisha mali. Abigail ni mwajibikaji, naweza kusema hivyo. Anajitambua na ni mwajibikaji, lakini hata likija jambo ambalo ni changamoto la kumuhuzunisha, hahuzuniki, atalibeba hata lipate majawabu kwa Mungu kama ambavyo alifanya Abigail. Amina.
Asante sana. Sasa tumemwona mwanamke kama chombo mikononi mwa Mungu. Mama Cecilia, narudi tena kwako. Huyu mwanamke ambaye ni chombo cha Mungu, ili awe chombo cha Mungu anakuwaje?
Mwanamke ili awe chombo cha Mungu, hakuna chombo kinachoitwa chombo na kikaweza kufaa kama hakijaingia katika namna ya kuwa na nguvu. Lazima chombo chochote kinachotumika kiwe na nguvu. Na nguvu inapatikana katika maeneo matatu makubwa. Lazima huyo mwanamke awe na mawasiliano ya kimazungumzo na Mungu. Maana yake nikiongea maombi. Lazima atenge muda wake mkubwa wa kumsikiliza Mungu. Akimsikiliza Mungu, tunarudi pale katika kwenye ufahamu. Lazima awe sasa na ufahamu, hapa ninapokea maelekezo gani? Maana maelekezo ya Mungu kwa watu wake katika uumbaji wake na wanadamu wake wote walioko duniani ni mengi, yana vipengele vingi. Leo anataka afanye hili na kesho anataka afanye hivi. Sasa kama sifa ya mwanamke ilivyo, mwanamke ni sifa ya Mungu kwa sababu ni mtekelezaji wa majukumu. Kila chochote kinachotokea kikionekana, bila shaka kinapitishwa kwa yule ambaye ameandaliwa kwa hicho. Kwa hiyo sasa ni lazima awe mwombaji, atenge muda wake mzuri wa kukaa na Mungu asikilize. Jambo la pili ni lazima apate kuwa katika namna ya kukaa, katika namna ya kusoma neno la Mungu. Maana sauti ya Mungu inatokea katika maeneo matatu: neno la Mungu, sauti yake, na hata katika ulimwengu wa ndoto. Sasa ni lazima awe katika kwa kusoma neno la Mungu. Cha tatu, ajiamini katika utendaji sasa. Ajiamini katika utendaji. Yaani ajiamini kwamba mimi ndio mimi. Mimi ndio mio mama kwenye hii familia. Kila jambo litakalokuwa vizuri lazima mimi nisimame. Mimi ndio mimi ninasikiliza sauti ya Mungu kwa ajili ya kanisa la Bwana. Wako majukumu mengi. Hilo ambalo Bwana atakalolinena, akisikia, akilingiza kwenye utendaji, hilo jambo linakuwa vizuri na litazaa matunda. Ndiyo.
Asante mama, tunashukuru. Tumesikia tena. Dada Teresia, na wewe unasemaje kuhusu huyu mwanamke ambaye ni chombo mikononi mwa Mungu?
Asante sana. Ni mwanamke, tumeongea kwamba mwanamke ni chombo kwenye mikono ya Mungu. Mwanamke ameumbwa kwa kusudi la kuikamilisha kazi ya Mungu. Mahala popote asipokuwepo mwanamke, mambo mengi hayawezi kusimama. Kwa hiyo Mungu amemweka kama chombo katika kazi yake, na kama chombo katika kazi yake, pale anaposimama mwanamke kwenye kazi ya Mungu, lazima kazi ya Mungu itaendelea mbele. Na anapokuwa na roho ya ufahamu, lazima ataendelea katika kuyatenda yale ambayo ni makusudi na mapenzi ya Mungu. Kama vile tulivyokuwa tumetazama kwenye Samueli wa kwanza aya 25, Samueli wa kwanza aya ile ya 25, ukisoma ile paragraph tunamuona kuna mwanamke mmoja anaitwa Abigail. Abigaili alikuwa ni mke wa mume mmoja, na Abigaili alikuwa ana akili njema na roho ya ufahamu, na alikuwa akifanya kazi vema katika nyumba yake.
Ndiyo.
Ukimsoma vizuri tunaona kwamba mume wake alikuwa ni mtu tajiri na alikuwa na pesa na uwezo wa kimaisha. Alikuwa na kondoo na tuseme alikuwa na wanyama.
Wake wanyama wengi ambao alikuwa ndo utajiri wake. Lakini tunavyoangalia vizuri tunaona kwamba wale wanyama walikuwa na wachungaji, na wale wachungaji walikuwa wakichunga huko porini. Kuna sehemu walikutana na Mfalme Daudi na Mfalme Daudi aliweza kuwasaidia sana katika kuchunga wale kondoo, akawa ni kama mlinzi akiwalinda, na wakakaa kwa miaka ya kutosha mle porini, na hatimaye wakarejea, wakawa wamerejea nyumbani kwao kwa Abigaili na mume wake. Katika kurejea kule, kuna siku Daudi akiwa kule porini akasikia kwamba mume wake na Abigaili anakata kondoo manyoya, na yeye alikuwa na njaa na watu wake walikuwa na njaa. Wakategemea kwamba watapata chochote kwa huyu Nabali ambaye ndio mume wake na Abigaili. Wakawa wametuma vijana kwamba wapeleke salamu kwamba mfalme yuko porini, Mfalme Daudi yuko porini mahala fulani, na ametuma kwako salamu uweze kumpa chochote kwa ajili ya watu wake. Lakini yule Nabali hakumjibu maneno mazuri, na alivyomjibu maneno ambayo hakumpendeza, wale ujumbe ulivyomfikia Mfalme Daudi, Mfalme Daudi alikasirika na akawa amepanga majeshi kwa ajili ya kuja kuiangamiza familia ya Nabali ambaye ndio mume wa Abigaili.
Asante sana dada Teresia, umejaribu kutuelewesha ukitumia mifano katika maandiko. Dada Janet, na wewe unasemaje huyu binti au huyu Abigail ambaye anazungumziwa katika sauti ya neno la Mungu, naye ni chombo katika mikono ya Mungu, na wewe una nini la kuongezea katika hilo?
Asante sana mwongoza kipindi. Naweza kumzungumzia Abigaili kwa namna hii. Nilisema hapo awali, Abigaili ni mpambanaji, haogopi changamoto, anawajibika. Na ili Abigaili awe mpambanaji, ndani yake lazima abebe roho ya ujasiri wa kiungu, kwa kiwango ambacho likija lolote ambalo ni changamoto ambalo lingeweza kuhatarisha uhai wake, familia yake au kanisa au hata jamii, atalibeba kwa mzigo, hakimbii, atalishughulikia mpaka lipate majawabu. Lakini kitu cha pili, Abigail ndani yake lazima awe na roho ya akili njema, ajue namna ya kuenenda, anashughulika na hilo tatizo kwa namna gani kulingana na lilivyokuja, kwa sababu changamoto huwa hazifanani. Hii itakuja ikiwa na level hii, nyingine ikija inakuja kwa sura hii. Sio zote utazishughulikia kwa namna ile ile. Lazima ndani yake iwe na hiyo roho ya akili njema pia impe kupambanua, anashughulika na nini wakati huo ambacho kitampa kupata majawabu kwa wepesi. Lakini kitu cha tatu, Abigaili ama mwanamke tunayemzungumzia hapa, lazima ndani yake na busara. Busara itamlinda, busara itamuhifadhi. Ndivyo maandiko pia yananena katika Mithali 2 mstari wa 11, inakwambia busara itakulinda, maarifa yatakuhifadhi. Ukiwa na busara utakuwa salama, hautapambana na awaye yote. Hata kama akija mtu mchokozi, utajua namna ya kushughulikia na hiyo kesi itakuwa sawa. Kwenye familia, wa mama ndio tunaunganisha familia. Hata kama ukikuta mambo hayaeleweki, hawapatani, kwa hiyo hekima, kwa hiyo roho ya akili njema, kwa hiyo busara itakupa kutengeneza mambo yakae sawa. Ndio maana tunajifunza kwa Abigaili pia kwamba yeye alikutana na changamoto kwenye familia yake kwa habari ya mume wake, na ilikuwa inapelekea kuhatarisha maisha yake, familia yake, watoto wake. Lakini Abigaili kwa ile akili njema, roho ya akili njema ambayo iko ndani yake, busara na ujasiri alionao, alienda kumfesi Daudi. Lakini alijua namna gani atamwendea Daudi. Hakwenda mikono mitupu. Alienda na vitu ambavyo anajua hivi vitafanya moyo wa Daudi unisikilize. Na alisikilizwa na jawabu lilipatikana, familia yake ikapona. Ndivyo ambavyo mwanamke unayenisikiliza, ukikaa kwenye nafasi yako, ukabeba roho ya busara, roho ya akili njema, ukawa na ujasiri, lakini pia ukajua namna ya kuenenda, kila kitu itakuwa salama kwenye familia, kwenye kanisa na jamii. Asante.
Asante sana. Mada yetu ni nzuri kabisa na nia na mazumuni ni wewe mtazamaji wetu na msikilizaji wetu wa Hebron Television upate kujifunza kitu kutoka katika Abigail hawa waliokuwepo hapa. Hii mada ni nzuri na tunaenda mbele zaidi, tunamwona huyu Abigail. Abigail ambaye tunasikia washiriki wetu wakisema ni mwanamke mwenye roho ya akili njema, lakini ana hekima na busara. Na hekima na busara ndio msingi wa mwanamke mahala popote alipo. Unapokuwa na hekima na busara unaweza kuzima mishale ya kila namna inaweza kutokea. Lazima kuwa na wakati wa kulitafakari neno, lakini uwe na wakati pia wa kuomba. Maana tunaambiwa katika mambo yote tunashinda. Na tutawezaje kushinda kama mwanamke unayenisikiliza au unayenitazama hauwezi kuwa na moyo wa maombi? Mwanamke yote ni lazima uwe na moyo wa maombi. Tenga muda kwa ajili ya kuomba. Abigail huyu hakuwa Abigail tunayemzungumzia hivi akiwa hakuwa kwenye magoti. Alikuwa ni mwanamke anayemcha Mungu, anayempendeza Mungu, lakini pia alikuwa na mahusiano mema na wale wanaomzunguka. Ukikisoma hichi kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 25 utamuona huyu mwanamke namna alivyo na tabia zinazofanana na wacha Mungu. Na huyu mtu alikuwa anajua nafasi yake na aliweza kuisimamia vyema nafasi yake na akaiponya familia. Tukija kwa mwanamke huyu ambaye tunamzungumzia Abigail, ambayo sisi kama madhabahu ya ENCC Mji wa Bwana tunatumia Abigail ni jina la kumwashiria mwanamke. Mwanamke shujaa ambaye anajua kusimama katika nafasi yake, na anapoisimamia nafasi yake matokeo tunayaona. Si katika ngazi tu ya kanisa, lakini tukija katika ngazi ya jamii, hata mahali ambapo tunaweza kuwa katika sehemu zetu za kazi au biashara, ni lazima mwanamke huyu awe anabeba moyo wa unyenyekevu, lakini pia awe msikilizaji. Tukiona ukiwa msikilizaji wa wengine unapata nafasi ya kushirikishwa mengine, ambayo kama Abigail huyu ukisoma kwamba yule mjakazi wake aliona kwamba kuna taarifa zisizokuwa sahihi ambazo zimetoka kwenye kinywa cha mume wake, na akatambua kwamba nitakapomshirikisha huyu mwanamke, huyu mwanamke anajua nafasi yake vyema, anaweza kuisimamia nafasi yake vyema, na katika kuisimamia nafasi yake vyema majawabu yatapatikana. Na ni kweli mwanamke huyu alijua namna ya kufanya na akazima ule mshale. Basi tuendelee tena. Mama yetu Mama Sesi, huyu mwanamke tunayemzungumzia Abigail, ambaye leo tunamchukulia kama ndo mwanamke katika kanisa, je, afanyeje ili aweze kufikia viwango vya hivi tunavyosema kwamba anaweza kuwa chombo mikononi mwa Mungu? Karibu mama.
Asante. Huyu mwanamke ambaye tunamzungumzia hapa, tunaongeza kiwango kingine juu kwa sababu tumekwisha kuongea hapa. Niongee kwa habari ya mwanamke anayekuwa jasiri katika namna ya kusubutu kufanya mambo ambayo ni magumu. Na hivyo anapokuwa jasiri kiasi hicho, kuna kuja matokeo ya kumletea kibali. Kibali. Tunamuona Esther. Tukimuona Esther, tunaona kabisa, tunachukulia kwamba mapambano yamekwisha kufanyika tayari. Tunajua kile kitabu. Mapambano yamekwisha kufanyika tayari. Na uamuzi umekwisha kutoka. Ni maangamivu ya wana wa Israeli, Wayahudi wote kuuawa. Lakini Esther huyu, kwa sababu ni chombo cha Mungu katika jamii, akasimama, akajifunga mkanda. Tunajua wanawake tukitaka kupambana vita tunafanya nini? Nikiongea kama mwanamke, akajifunga nguvu, akainuka, akavaa mavazi yake ya kifalme mahali ambapo hajaitwa. Mazingira alikuwa sio rafiki kabisa, lakini yeye akajitia nguvu, akajitia ujasiri, akainuka mwanamke huyu. Kitu kinachonichekesha, hata nanyi mnaweza mkacheka, ni kwa nini alipopata neema akifika mahali pale, ni kwa nini Ahasuero mfalme, ni kwa nini anyoshe fimbo, ni kwa nini amwambie Esther, ongea unachokitaka, mimi ninaweza kukupa hata nusu ya ufalme wangu. Kwa hiyo niongee na wewe mwanamke ambaye unayenitazama, ambaye unayesikia sauti hii, mwanawake tunaweza. Na kama mwanamke unaweza, na kama mwanamke unaweza, ni kujitia nguvu na ujasiri kabisa. Jambo lolote lionekane kwenye vita, ya la vita kwenye familia yako, simama vizuri, ukiwa unajiamini, ukiwa umejaa ujasiri. Hata kama limeinuka kiasi gani, litashuka, kwa sababu tuko na Mungu mwenye nguvu. Sasa kama imetokea hivyo, matokeo yake mambo yalikuja kubadilika, yakageuzwa. Badala ya wale waliokuwa wanaomboleza ili kwamba wauawe siku zinakuja, mambo yakageuka, wao wakawa wazima, na wale waliokuwa wametegea mtego mkubwa ambaye ni Hamani na wale watu wake wote waliangamia.
Napenda kusema hivi ya kwamba kwa mtazamaji wetu na yule msikilizaji anayetusikia sauti hii, hakuna jambo litakalo kusababisha wewe ulie. Endapo tu kama utakaa katika neema ya Mungu, endapo tu kama wewe utakaa katika hiyo nafasi.
Amen.
Ninaongea katika tabasamu la kucheka kwa sababu ninauona ushindi kwa wanawake ambao watakaa katika namna ya kumtegemea Mungu.
Amen.
Kila chochote kinachoinuka kinyume na mpango wa Mungu kwa ajili yako kinakwenda kuanguka chini.
Amen.
Kwa
Amen.
Amen.
habari ya familia yako, kwa habari ya kanisa la Bwana.
Amen.
Uinjilisti utasimama, maombi yatasimama kwa ajili ya nafasi yako wewe, na kila kitu kitampa Mungu utukufu.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Barikiwe sana. Namaliza na kucheka.
Asante mama, ni kweli kabisa tunauona ushujaa ulio ndani ya mwanamke huyu, mwanamke ambaye akisimama katika nafasi yake kuna mambo makubwa yanageuzwa na kubadilishwa. Karibu dada Teresia, na wewe utushirikishe sasa. Tunaendelea, ni mwanamke yule yule aliyeshika nafasi yake kikamilifu katika kanisa. Wewe unasemaje na wewe pia katika hilo?
Na mimi pia ninatazama ujasiri ambao Mungu ameweka ndani ya mwanamke. Ndani ya mwanamke kuna hazina kubwa. Kuna vitu vya thamani ambavyo Mungu ameviweka. Na kuna vitu ambavyo Mungu ameweka ndani ya mwanamke ambavyo vinaweza kufanya jamii ikamwona Mungu. Pia ikamfanya kanisa nalo likamwona Mungu. Ninarudi pale pale kwa Abigaili kwamba Abigaili alipopewa taarifa hakubabaika, hakutatanika, wala hakwenda kumwambia mtu yoyote. Fikiri Abigaili yuko na mume wake pale, lakini hakumweleza mume wake kwa sababu alijua udhaifu wa mume wake. Akayabeba kama yalivyo, akayafanyia kazi yeye kama yeye, na akachukua hatua yeye kama yeye. Akawashirikisha baadhi ya vijana wake, akawaambia twendeni tukamwone, akawapa mzigo akapeleka kumwona Mfalme Daudi.
Ndio.
Lakini mwisho wa siku tunachokuja kukiangalia hapa katika ile ile Samueli wa kwanza mstari wa aya ya 25 ule mstari wa 37, 33, anasema hivi, Daudi anamshukuru Mungu kwa ujio wa Abigail kwamba ashukuriwe Mungu aliyekuleta leo na ukazuia mikono yangu kwenda kumwaga damu.
Ndiyo.
Kwa maana hiyo kinachoonekana hapa, Mungu anaenda alitukuzwa. Na yule Abigail aliweza kuongea maneno mazuri na Daudi. Kweli aliweza kuongea maneno ya hekima na pia akampa unabii wa siku zake zijazo. Kinachoonekana hapa ni utukufu wa Mungu, kwamba Daudi pia alimtukuza Mungu kupitia hekima na busara aliyokuwa nayo Abigail. Sasa ninachoongea kwa habari ya kanisa. Kanisa, mwanamke unayenitazama leo, ukisimama vizuri kwenye nafasi yako katika familia, na utasimama pia vizuri katika kanisa. Na kwa sababu utasimama vizuri katika kanisa, Mungu ataponya kanisa, ataiponya pia familia yako, na pia ataponya taifa. Kikubwa ni kutokuchanganya mambo au kutokuchanganyikiwa unaposikia jambo zito ambalo liko ndani ya familia yako au ndani ya kanisa. Ukasimama wewe kama wewe ili Mungu aweze kuponya kanisa. Maana Mungu anamtazama, anamtafuta mtu ambaye ana roho ya ufahamu aweze kufanya jambo kupitia Abigail ambayo unanitazama leo. Ukiweza kusimama vema, familia yako itaponywa na hakuna tatizo lililo gumu kwa Mungu. Unapomwendea Mungu na kumweleza jambo ambalo unaliona kwako ni gumu, Mungu kwake ni jepesi, atakufanyia njia na atakupa mlango wa kutokea, na mwisho wa siku Mungu atatukuzwa.
Amen.
Amen.
Asante sana kwa kweli, mada ni nzuri sana na tunafumbua mengi. Na dada Janet, na wewe unatushirikishaje sasa? Tunaendelea na mwanamke kama chombo katika kanisa. Karibu.
Asante. Mwanamke kama chombo ndani ya kanisa, na mimi hapo ninaendelea kuchangia kwamba nimesema ndani yake awe na roho ya akili njema, awe na busara, awe na ujasiri. Ukiwa navyo hivi utashinda. Lakini kitu kingine ambacho naweza kusema hapo kuongezea kwa mwanamke anayenitazama na kunisikiliza ni kwamba unapokuwa umejitambua inakupa wepesi wa kujua nafasi yako ndani ya kanisa, kwenye jamii, kwenye familia uliopo. Itakupa pia kujua umepelekwa kwenye hiyo familia kama nani. Jenga misingi iliyobomoka. Kuna vitu ambavyo umekuta vimetawanyika vikae sawa, kwa sababu ukisha kujitambua utajua nafasi yako ya kusimama na Mungu atatukuzwa kupitia wewe. Lakini hakuna kujitambua ukiwa wewe mwenyewe. Ili uweze kujitambua lazima uyatamani maarifa yaliyo ndani ya neno la Mungu. Ukiyapata maarifa yaliyo ndani ya neno la Mungu yatakupa kujitambua, kujiamini, na utakuwa na ujasiri wa kushughulikia hayo ambayo yako mbele yako kwa kadri Mungu atakavyokupa fursa na neema ya kutenda vema. Utasimama bila kutazama mwingine anafanya au hafanyi, kwa sababu umekwisha kujitambua na roho ya ujasiri iko ndani yako, roho ya akili njema unayo, una busara, utasimama. Ukisimama Mungu anakuwa upande wako na utatenda vema na Mungu atatukuzwa. Kila utakapopita watasema tunatamani huyu mwanamke awe na kwetu, aje na kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Asante sana dada Janet. Tunaendelea kujifunza juu ya Abigail, huyu ambaye ana umuhimu katika kanisa. Na nimejaribu kupitia nikitafakari jinsi mnavyoendelea kuongea, na mimi nimejifunza kitu kwamba huyu mwanamke tunayemwongelea hapa ni lazima ajue kusudi la Mungu katika maisha yake. Mwanamke yoyote ambaye umepandwa mahala popote, unayenisikiliza na kunisikia, unatambua kwamba Mungu hakukuweka kwa bahati mbaya ulipo, ikiwa ni katika namna ya familia au katika kanisa la Mungu. Pale ulipo liko kusudi la Mungu la kwa nini amekupeleka mahala pale. Jaribu kulitambua kusudi la Mungu alilokuwekalo kwalo. Kama ni kwenye familia, basi kuna kitu Mungu amekuweka kwa ajili yacho. Inawezekana kabisa umekuta familia misingi yake si sahihi, basi usiwe mtu ambaye utakayeleta tatizo zaidi, bali wewe uwe mtatua tatizo. Litazame tatizo lililokuwepo, tafuta nafasi nzuri mbele za Mungu na mshirikishe Mungu juu ya hilo tatizo, kwamba Mungu umenipanda mahali hapa si bahati mbaya. Liko kusudi la kwa nini umenipanda. Nimekuta familia iko katika tatizo, ninaomba Mungu nitumie kama chombo ili kupitia mimi basi familia ikapate kupokea neema ya Mungu na wokovu kaonekane katika familia. Umewekwa katika kanisa Abigail wewe, basi mtazame Mungu, lijue kusudi la Mungu juu ya mahali ulipo wewe, na mwambie Mungu, niko mahali hapa, kuna misingi haiko sahihi kwenye hii kanisa, kuna misingi haiko sahihi kwenye familia, kuna misingi haiko sahihi kwenye kazi hii nilipo, labda ni misingi ya organization iliyokuwepo. Mtazame Mungu, yeye Mungu aliyekuweka mahali hapo analo kusudi. Tunaposikiliza washiriki wetu hapa wametuelezea baina wanawake wawili tofauti. Tumejifunza juu ya binti anaitwa Abigail au mama Abigail. Tumemuona kwa namna yake alivyosimama, na tumeona katika kusimama kwake huyu mwanamke kuna jambo lilitendeka. Lakini pia tumeshirikishwa na mama yetu Mama Cecilia, ametufundisha juu ya Abigail anaitwa Esther. Huyu Esther tumemuona katika nyakati zake alisimama na taifa zima la Wayahudi lilikuwa salama. Pamoja na kwamba kulikuwa kuna mtu anaitwa Hamani. Hamani huyu alikuwa mtaabishaji wa ile taifa, lakini huyu Hamani aliweza kuanguka kwa sababu kuna mwanamke alitambua nafasi yake na akasimama katika nafasi yake na kusudi la Mungu lilionekana. Tunaendelea Mama Ceci, tuendelee tena. Sasa huyu Abigail tunayemzungumzia ambaye anatusikiliza na anayetutazama kupitia Hebron Television, wewe unamwambia ili aweze kufikia viwango vya kuwa mtu atakayekuwa chombo mikononi mwa Mungu na aweze kubadilisha historia mahali alipo. Labda inawezekana kwa namna moja amejaribu, amesema hapana, mimi mbona nimefunga, mimi mbona ninaomba, lakini bado ninaona changamoto kama vile ndo kama zimechochewa moto, badala ya kupungua ndo zimeendelea kuwa nyingi. Je, unamshauri nini huyu Abigail anayetusikiliza na kututazama? Afanye nini ili afike viwango vya kuwa chombo katika mikono ya Mungu? Karibu.
Nataka niongee na mwanamke ambaye ni chombo cha Mungu. Katika upande mwingine wa pili, kwa habari tukisema mwanamke, kuna maneno mawili yanayohusu mwanamke. Kuna mwanamke, kuna mke. Tukisema mke tunasema mke wa mtu. Tukisema mwanamke tunasema mwanamke kuanzia mzee mpaka mtoto ule wa mwaka mmoja ni mwanamke. Maadamu tu amezaliwa ni mwanamke. Na kama ndio hivyo sasa, kulingana na swali hili ni jibu kabisa hivi ya kwamba katika ufalume, katika dunia hii, katika ulimwengu ziko falume mbili. Uko ufalume wa Mungu na ufalume wa Shetani. Na huu ufalume wa Shetani unaleta vita katika maeneo ya mwanadamu yoyote. Sasa tunaongelea mwanamke. Huyu mwanamke kitu cha kufanya ili kwamba upate kuweza kulingana na changamoto unazokutana nazo katika maisha yako. Nimeongea pale nyuma kwamba ni muombe. Masema mama ameomba ameshindikana, na kweli inawezekana. Lakini nikwambie neno la msingi ambalo utatoka nalo au utatembea nalo kuanzia leo unapoisikia hii sauti, au mtazamaji wetu, mtazamaji wangu naye nitazama hapa. Iko ulimwengu wa vita, iko vita. Hiyo vita inafanya makabiliano Na kila mtu ambaye sana sana anampenda Mungu, sana sana mtu ambaye anayempenda Mungu, ufalme wa shetani unainuka kama tulivyomwona Hamani. Na sasa utafanya nini katika namna? Jibu lake ni hili. Ukitambua kule kurudi kutambua ni kutambua kwamba hii ni vita ya adui. Nimeomba imeshindikana. Hapa nina mpinzani ambaye ninakabiliana naye. Sasa nifanye nini? Ni kuwa na ufahamu wa kwamba shetani amekwisha kushindwa na Bwana Yesu pale msalabani.
Amen.
Ukilitumia neno lake, ukilitumia hilo neno lake na imani yako, inaweza kuleta mabadiliko makubwa sana.
Amen.
Kile kilichokushinda jana na juzi na asubuhi na mapambazuko ya asubuhi kinaweza kuyeyuka tu na kuondoka, na wewe ukawa huru kulingana na kule kuendelea kwa imani. Maelekezo ninayotoa kwa swali hili ni kwamba ni lazima wewe ambaye uliomba ikashindikana ukuze imani yako. Endelea kuinua macho yako ya kiroho muone Mungu, uone ukuu wa Mungu, uone uweza wa Mungu, uone nguvu za Mungu, na wewe uko ndani yake. Maandiko matakatifu yanasema hivi ya kwamba ninyi mkikaa ndani mwangu na mimi nikikaa ndani mwenu, ombeni lolote kwa jina langu na mimi nitalitenda. Kwa hiyo sasa endelea kuanza kuomba kulingana na hilo linalokutatiza kwa imani ya kujua kwamba mimi niko na anaye niwezesha. Na kwa maana hiyo hicho kinachokusumbua Mungu atakujengea imani mpya. Kila chochote kinachoinuka kinyume na mpango wa Mungu kitaonekana si chochote wala si lolote. Wewe utakuwa mshindi, na zaidi ya kushinda, kwa sababu Mungu anakupenda.
Amen. Asante mama, kwa kweli na mtazamaji wetu kuna vitu vizuri kabisa naona tunaendelea kuvipokea. Dada Teresia, na wewe kuna mwanamke huyu niliyesema kwamba anajiuliza nafanyaje, pamoja na yote nimejaribu kufanya, lakini kama vile bado hapana, sijafikia kile kiwango ambacho nataka nimuone Mungu. Na wewe unamshauri nini mtazamaji wetu na msikilizaji wetu?
Asante sana ndugu mwongozaji kipindi. Na mimi pia ninamshauri huyu mtazamaji wetu kwamba kwanza awe mtu ambaye anajua kutunza siri za familia na siri za kanisa. Kuna vitu ambavyo haupaswi kuviongea ongea. Kuna vitu ambavyo hupaswi kueleza kila mtu. Unatakiwa kuwa mtu wa kutunza siri. Mambo ya nyumbani kwako au ya unayoyaona ndani ya nyumba ya Mungu hupaswi kuyaeleza eleza kwa kila mtu, kwa sababu adui naye yuko kazini kuangalia kwamba nini kinachoendelea. Kwa hiyo anapokuwa msiri wa kutunza siri hizi, anapaswa kuwa na rafiki, kufanya urafiki na Bwana Yesu, kwamba yeye tu ndiye anayeweza kumweleza mahitaji yake, matatizo yake na mambo ambayo anakutana nayo. Na kama tulivyosema kwamba Abigaili, mwanamke Abigaili ndani ya kanisa anapaswa kuwa mwombaji. Ni lazima ajue kusimama kwenye nafasi ya maombi vema kwa ajili ya kukabili mambo ya changamoto ambazo anakutana nazo au mambo ambayo anayaona kwamba hayampendezi Mungu au hayako sawa kwake au yanakuwa ni shida kwake. Kwa hiyo kitu ambacho ninachomshauri ni kwamba ukisimama vema, ukimlingana Bwana, hakuna neno Bwana ambalo haiwezi kulifanya kwako, na utamuona Mungu na amani yako itakuwa nyingi sana, na utamtukuza Mungu katika maisha yako. Amen.
Asante dada Teresia, tunashukuru. Tunaendelea kujifunza tena, na tuje sasa kwako dada Janet, na wewe unasemaje kuhusu Abigail huyu ambaye anamngoja Bwana?
Asante sana mwongoza kipindi. Abigail ambaye anamgoja Bwana, ambaye naye anatamani, Abigail tutazama, si ndio? Ambaye naye anatamani kutoka hapo alipo. Ningeweza kumwambia kwanza, hatua ya kwanza ni kufanya maamuzi ndani yake yeye ya kutamani kutoka hapo alipo. Asiamuliwe na mtu, aamue yeye kutoka ndani yake. Natamani kutoka hapa nilipo. Na akishafanya maamuzi, maana yake achague nani anamsikiliza. Ushauri wangu namshauri achague kusikiliza wanawake walioshinda ndani ya Kristo. Hao ndio washindi walio sahihi. Sio wale wa kule wanaosema mengine mengine ya kule duniani. Walioshinda ndani ya Kristo. Na utawakuta kwenye misingi ya maandiko matakatifu. Utawakuta wakimuishi Mungu na kushinda katika kanuni za kimungu. Nina mfano wa wanawake ambao ni washindi ndani ya maandiko matakatifu. Haikuishia nyakati zile, hata leo wapo. Ndio maana nasema aamue kutoka hapo alipo, ajifunze Kwa wanawake walioshinda ndani ya Kristo, kama wakina Maria Magdalena, walikuwa na ujasiri, wameenenda na huduma ya Yesu, hawakukata tamaa. Najua walikuwepo wengine wanaowapigia kelele, lakini wao waliamua, walichagua kuandama kile walichokiandama ili wadhihirishe kwamba wanawake wanaweza, kuidhihirishia dunia kwamba na sisi kuna kitu cha tofauti Mungu ameweka ndani yetu. Tukijitambua, tukasimama, tukamtazama Kristo na wanawake walioshinda ndani ya Kristo, tutaitoa yale matunda ambayo Mungu anayatamani yatoke kutokea ndani yetu, kuja kwenye ulimwengu, kuja kwenye kanisa, kuja kwenye jamii, ili jamii zetu zitoke hapo zilipo, zimuone Mungu tunayemtumikia. Unaweza kusema sasa anaanzaje? Anza kwa namna hii, chagua nani unampa sikio lako kumsikiliza. Kwa sababu kama unatamani kujifunza kwa mwanamke aliye ndani ya Kristo, lazima sikio lako lisimsikilize yoyote yoyote tu. Sio yule shosti wa pale mtaani ambaye anakuambia wanawake sisi hatuwezi, wanawake ni wanyonge, wanawake ni chombo dhaifu, mwanamke ni duni. Hayo ndio yatakayojaa ndani yako, hautaweza kufanya kitu. Lakini ukichagua kusikiliza kwa wanawake walioshinda ndani ya Kristo, kwamba inawezekana mwanamke kuwa mzalishaji mali, inawezekana mwanamke kuwa mtumishi mkubwa, ukamtumikia Mungu na Mungu akatukuzwa. Utaanza kutoka hatua moja na nyingine na nyingine, kwa sababu unapoanza hatua ya kwanza katika Mungu atakusogeza na ya pili na ya tatu, na hivyo Mungu atatukuzwa kwenye maisha yako na utamwona Mungu, utakuwa kielelezo kwa jamii yako, kwa taifa na kwa kanisa. Shalom.
Haleluya, tunashukuru. Mwanamke, usikate tamaa, usilie hapo ulipo. Sikia sauti ya wanawake wanaposema. Yapo mengi ya kujifunza, yako mengi ya kuyaelewa, lakini kikubwa ni kuishi katika misingi ya sauti ya neno la Mungu. Mwanamke unayelia sasa hivi, futa machozi. Abigail anaongea na mada yetu inasema umuhimu wa mwanamke katika kanisa, lakini kwanza inataka wewe mwanamke unayetusikiliza au unayetutazama kupitia TV yetu ya Hebron ni kujua namna gani ya kuenenda, ni kujua namna gani ya kumlingana huyu Mungu tunayemwabudu. Huyu Mungu ni halisi, ni Mungu ambaye anajibu kweli, lakini pale tutakapotambua nafasi zetu na kujitambua sisi wenyewe. Kuanzia sasa unapotusikiliza, tambua kwamba wewe ni mtu wa thamani sana, na Mungu anakutazama, na Mungu ameweka vitu vingi vya thamani. Wanawake tumeheshimika, wanawake tumewekezewa vitu vingi na Mungu. Ukiangalia kuanzia uumbaji, Mungu alifanya kazi na wanawake, alishirikiana nao. Leo tunaiongeza dunia ni mwanamke. Ukiacha sasa hivi teknolojia zimekuwa in advance kwamba wanaweza kutengeneza watoto, lakini hawawezi kutengeneza kile ambacho Mungu amekitengeneza. Kumbuka kwamba wewe umeaminiwa mwanamke, unapobeba mimba miezi 9 unaiatamia. Hakuna mwanamke anayepata mimba leo anazaa leo leo. Kwa hiyo kumbuka kwamba katika kumtumikia Mungu, kumbuka kuna vipindi tutapitia, changamoto zipo, lakini ni nafasi yako utakaposimama utamwona Mungu. Ninashukuru sana wapenzi watazamaji wetu. Kipindi chetu ni kizuri sana, lakini tunashukuru kwa ushirika wako na muda wako uliotenga kutusikiliza. Lakini kumbuka kwamba mwisho wa kipindi hiki cha Abigail Anaongea na mada yetu ya umuhimu wa mwanamke katika kanisa ndio mwanzo mzuri sana wa vipindi vinavyoendelea katika televisheni yetu ya Hebron TV. Na kushauri usiondoke mwanamke, tafadhali sana sikiliza vizuri, tega masikio yako vizuri ya vipindi vyetu, kuna kitu utapokea. Havikuja bure, vimekuja kwa makusudi ya Mungu na mpango wa Mungu. Na Mungu analo kusudi kwako wewe mwanamke. Si mwanamke tu unayetutazama, lakini pia hata wewe unayesikiliza, mbaba au mkaka, liko jambo ambalo Mungu anakusudia ujifunze kupitia televisheni zetu. Vipindi vyetu vizuri sana vimeandaliwa katika uwepo wa Mungu, vina makusudi ya kutujenga na kututoa mahali tulipo kwenda mahali pengine. Tafadhali sana usiache kututazama, usiache kutusikiliza sisi Hebron TV, na tunapatikana katika mlima wa Mungu unaitwa ENCC Mji wa Bwana, Mbezi kwa Msuguri. Karibu sana, tunakukaribisha. Tafadhali wasiliana nasi, una swali lolote, unatamani kupata maelekezo, unatamani kuvuka mahali ulipo kama mwanamke, lakini tutazame, lakini pia tushauri kupitia namba zetu zinazoonekana chini ya TV yetu pale. Utapata ushauri mzuri, utapata maelekezo, utaombewa, utakutana na watumishi wa Mungu walioshinda kama wanavyosema wamama hapa. Kuna watu walioshinda katika madhabahu hii, watu ambao wana ushuhuda wa kweli kwamba Mungu amekuwa halisi na amewavusha mahali walipo. Asanteni sana, tunawakaribisha. Shalom, shalom.